Pata nafasi hii kumshukuru Mungu na kumwambia asikupite. Umekuja kukutana na Yesu ili akwambie habari za maisha yako, vile inavyokupasa kuenenda katika maisha yako, katika utumishi wako, katika familia, katika kazi, katika biashara, katika huduma, katika kila eneo la maisha yako. Na mimi kama chombo cha Yehova niko tayari kukuletea mafundisho ya Sunday School asubuhi ya leo, na Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao kwa mafuta na uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu nyumba ya makimbilio. Mwambie karibu katika ibada. Mwambie mawazo yako, akili yako, roho yako viweke mbele za Bwana. Amen. Hakika ni siku nyingine ya maajabu, ni siku nyingine ya ishara. Nasema ni siku nyingine ya alama kwa ajili yako. Oh, haleluya. Amina. Tunaendelea na somo tuliloanza Jumapili, na tuliona ya kwamba dhambi ni uasi. Sawa na neno la Mungu katika Yohana wa kwanza 3:8 ya kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni kutenda kinyume na neno la Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Na tuliona ya kwamba ili Mungu aachilie ondoleo, maana kuondoa ni kufuta, ili Mungu afute dhambi zetu, yatupasa kuungama. Na tuliona neno kuungama ni zaidi ya toba. Haleluya. Neno kuungama ina mambo mengi ambayo tulijifunza. Kwanza ina toba, na kutubu ni kugeuka. Haleluya. Katika ile njia unayoendea, njia ya dhambi, unaiacha njia hiyo, unakwenda sasa katika njia safi, ukiwa na majuto na kulia katika moyo wako. Lakini tukaona ya kwamba kuungama sio tu kusema Yesu ninaomba unisamehe, ni pamoja na kutamka makosa uliyotenda. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali ya 28:18 ya kwamba afichaye dhambi hatafanikiwa, lakini yeye anayeziungama na kuziacha anapata nini? Rehema. Kwa maana ya kwamba utakwenda mbele za Bwana ukitamka kama yako maeneo 10 ambayo umemkosea Bwana na ukatamka tu 7, haupati ondoleo. Rehema ya kwamba yote yatafutwa haipo. Kwa hivyo kuungama ni kutamka yote. Lakini tukaona ya kwamba lazima tufanye malipizo.
Na malipizo, neno la Mungu linasema kama vile alivyosema Zakayo wakati Yesu amemtembelea nyumbani mwake, ikiwa alinyang'anya, alichukua, alidhulumu, alichukua kitu kimoja atakirejesha, na sio hii tu, mara nne. Hiyo ni nini? Ni malipizo. Malipizo ni kama umetenda dhambi, umeiba, yule uliyemwibia kitu chake, ng'ombe wake, utaenda kumwambia unisamehe, naliiba ng'ombe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na asubuhi ya leo ninaomba tuendelee na somo hili. Lakini kabla sijaendelea kwenye vile vipengele, pengine tuanze kujiuliza, nawezaje kujua nimetenda dhambi? Je, dhambi zote zimeandikwa katika Biblia? Ukisoma Biblia mwanzo hata Ufunuo, utaziona dhambi zimeorodheshwa? Hapana. Musa alipopewa amri 10, zilikuwa 10 tu. Na Biblia inaonyesha zaidi ya amri 700, ndio inaitwa Torati. Baada ya zile amri 10, zipo nyingine ndogo ndogo zaidi ya 700 ambazo unaweza kusema ukitenda hizo ni dhambi. Nami nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ya kwamba ukitaka kujua ya kwamba unaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu ama la, jiulize, je, kitu hiki ninachokifanya Yesu angekifanya? Narudia tena, kitu hiki ninachokifanya, neno hili ninalolitamka, Yesu angefanya? Ama alipokuwepo angefanya? Ama angekuwepo leo katika mwili angefanya? Nataka niende taratibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angekuwepo leo, angekwenda uwanja wa Mkapa kuangalia mpira wa Simba na Yanga? Jibu ni ndio ama hapana? The Jesus you know, would he go to the Mkapa Stadium and attend a football match, a football encounter between the giants of football in Tanzania, Simba and Yanga? Would he go to the Mkapa Stadium? The answer is a big no. Ninasema na mtu mmoja hapa. Kama Yesu angekuwepo duniani leo, ungemkuta kwenye bar Breakpoint akinywa juice na soda. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Tunataka kuanza kufikiria namna ya kuitambua dhambi. Haleluya. Kama Yesu angekuwepo leo, angekuwa anasubiri saa 3 kamili kufungulia Clouds FM michezo, Wasafi FM, sijui mahakama ya nini. Kama Yesu angekuwepo katika mwili huu. Kama Yesu angekuwepo leo, angekuwa anaenda kwenye these massages parlors. Angekuwa anaenda kwenye nyumba zimeandikwa massage. Yesu angekuwa anaenda. Chochote kile ambacho Yesu asingekifanya kiepuke. Hallelujah. That is a rule of thumb. Tunatumia Kiingereza kwa sababu wapo wa Kenya hawajui Kiswahili vizuri, wanasikia.
And those who in Zambia also. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kipo kitu ambacho una hakika Yesu asingekifanya, asingekitamka, mahala ambapo Yesu asingekwenda, basi usifanye, usitamke, usiende, ni dhambi. Asi tuendelee sasa. Namba ngapi tuliishia? Naomba tuangalie tabia ya dhambi. Mambo haya ukiangalia na kama yataonekana katika maisha yako, jua umetenda dhambi ama uko katika hatari ya kutenda dhambi. Tabia ya kwanza ni kwamba dhambi inapenda kujificha. Dhambi inapenda faragha. Dhambi inapenda faragha. Inapenda faragha. Kwa hivyo waweza kusoma Psalm, tena hii waweza kuisoma yote tu, maana inamhusu Daudi. Samuel wa pili 11. Kaini alipotaka kumua nduguye, alimwambia twende wapi? Uwandani. Twende wapi? Alienda na Habili uwandani. Alienda mahala ambapo watakuwa yeye na nduguye, mahala ambapo alijua watu hawatamuona. Dhambi hutendwa gizani. Ndio maana makahaba hutembea usiku wakiwa uchi. Dhambi inapenda faragha. Ukiona kwenye simu yako umeweka password nyingi, kuna dalili ya dhambi. Yaani hata mmeo unamwekea password. Hizo ni dalili za kwamba moyo wako unafikiria kutenda dhambi. Moyo wako una kitu kibaya ambacho usingependa hata mume wako ama mke wako akifahamu. Haijalishi umetenda ama utatenda, tayari ni dhambi. Maana umeshachukua mimba. Hiyo mimba haijaonekana tu. Haleluya. Kwa hivyo dhambi inapenda nini? Faragha. Kwa ukianza kuona ya kwamba kuna mambo unataka kuyatamka watu wasisikie, kuna mambo unataka kuyatenda watu wasikuone, ujue hiyo ni nini? Dhambi. Njoo nikwambie, njoo nikwambie, njoo nikwambie kuhusu fulani. Mbona huwezi kusema openly? Dhambi. Ukisema na ubuyu, mwambie na mtu ambaye anahusu huo ubuyu awepo, ndio utakuwa mtamu zaidi, si ndio? Tabia ya pili ya dhambi, Dhambi huvuta dhambi, ama dhambi huzaa. Dhambi huzaa nini? Dhambi. Dhambi huvuta dhambi, ama dhambi huzaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu mmoja asome Samueli wa pili 11, lakini soma mstari wa 14 na wa 15. Tunaangalia tabia ya dhambi, na tabia moja wapo ni kwamba dhambi huzaa dhambi. Biblia inasema katika Samueli wa pili 11,
Samueli wa pili 11, 14 na 15.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. 15. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe.
Amina.
Amen.
Dhambi huzaa dhambi. Kwanza inapenda faragha, inapenda kujificha, watu wasijue. Katika kufanya hivi inazaa dhambi. Jambo rahisi kabisa, ili iendelee kuwa faragha, mtu atanena uongo. Lakini katika Samueli wa pili tunaona ya kwamba baada ya Daudi kumtamani mke wa Uria na akazini naye, hakuwa salama. Kuna kitu alitaka kukiepuka. Kwanza, baada ya Uria kumwambia ya kwamba ana mimba yake, alimrudisha Uria ya kwamba atoke vitani aende nyumbani kwake akakutane na mkewe. Uria hakufanya hivyo, lakini alitaka kwa namna moja ama nyingine Uria asifahamu dhambi aliyotenda na mkewe, na ndipo dhambi ya uzinzi ikazaa dhambi ya mauaji. Kila dhambi unayoitenda itazaa dhambi nyingine. Dhambi husambaa, dhambi huita dhambi. Dhambi ni kama magonjwa. Pata ugonjwa mmoja katika mwili na ugonjwa huo unaleta ugonjwa mwingine. Kwa hivyo, kama tunahitaji ondoleo la dhambi, tusifiche dhambi. Kwa sababu tukitaka kuificha dhambi, dhambi hiyo haibaki peke yake. Dhambi haisimami peke yake, itazaa nyingine. Na jinsi mzigo unavyozidi kuwa mkubwa, ndipo inakuja tabia nyingine tena ya dhambi. Jinsi ambavyo unataka kuificha dhambi, itazaa dhambi. Na dhambi ikiendelea kuzaa dhambi nyingine, inazaa tabia nyingine, ama inaleta tabia nyingine ambayo kwa Kiswahili wanaita uraibu, ama kwa Kiingereza addiction. Inakuletea hali ya kusema it is okay, it is well. Inakuletea hali ya kuikubali dhambi. Inakuletea hali ya usugu. Inakuletea hali ya kutokuambiwa na ukakubali. Wakati mtu mmoja anafungua Zaburi ya 14 mstari wa 4, tabia ya tatu ya dhambi. Ngoja nitumie Neno hili ambalo linatumiwa katika theolojia. Dhambi huleta uraibu, kwa Kiingereza addiction, ama usugu. Zaburi 14 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana.
Haleluya. Hawamwiti Bwana.
Bwana.
Biblia inauliza hivi, je, wote wafanyao dhambi, wafanyao maovu hawajui? Eti ukisema uongo haujui kama umesema uongo? Ama ukiiba haujui kama umeiba? Kama unajua, kwa nini hautubu? Addiction. Kwa sababu ulipoiba uliiba faragani. Na ili isithibitike ya kwamba wewe ndiye mwizi, ulisema uongo. Na baada ya kusema uongo, yeyote yule aliyesimama kusema ni wewe ulimchukia. Unaendelea kuzaa dhambi. Ulipingana na kisha unaendelea katika dhambi hiyo. Hiyo ni tabia ya dhambi. Ndio maana ni vigumu kuwatoa watu ambao tayari wana addiction ya dhambi. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aseme nao. Ndio maana wewe unayehubiri Injili na wewe unayefundisha lazima ujazwe na Roho, uwe na mafuta. Kwa sababu kwa akili zako za darasani za biolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, za sayansi watu za Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta, hutaweza kumbadilisha mtu. Cheo chako hakiwezi kumbadilisha mtu. Unahitaji mafuta. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu iingie katika kinywa chako unapotamka, na Bwana aseme na mtu husika. Kwa hivi hapo ulipo, sio tu ipo dhambi ikuzingayo kwa upesi, lakini ipo dhambi ambayo wewe umeshaihalalisha. Kwa hivi watu wanaposema kunywa pombe si dhambi, isipokuwa kulewa ni dhambi, uwaelewe, usiwapinge, kwa sababu hiyo ni tabia ya dhambi. Ni tabia ya nini? Ya dhambi. Dhambi inayotaka kuendelea katika dhambi. Dhambi inaleta addiction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi mtu anayesema kuoa wake wawili si dhambi, maana Ibrahimu ilikuwa hivyo, muelewe ya kwamba ni tabia ya dhambi. Ndio maana Yehova akasema, sasa sheria yangu nitaichora, nitaiandika katika mioyo yao. Kwa maana ya kwamba wewe na mimi tutajazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Lakini sio katika makaratasi yaliyoandikwa, ukisoma usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Lazima Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Na katika Warumi 2:5 Nayo inasema ya kwamba dhambi huleta usugu. Tabia nyingi tunazoziona ndani ya kanisa ni kwa sababu ya dhambi. Watu hawabadiliki, watu hawaonyeki, watu hawaongozwi, ni kwa sababu ya tabia ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine ya dhambi ni usaliti. Dhambi huleta usaliti. Kitabu cha Hosea sura ya 3. Dhambi huleta usaliti. Nani amefika asome hapo? Maana yake ni nini? Nikitafakari ni hivi: unaitenda kwa kuificha, inakusababisha utende dhambi nyingine, inakuletea usugu. Halafu siku moja dhambi yenyewe inakuumbua. Ndio tabia ya dhambi. Kwa hivyo yeye anayeitenda dhambi ajue ya kwamba siku moja dhambi ina tabia ya kumweka wazi aliyeitenda. Kwa hivi unaweza ukasema baba hajui, mama hajui, mchungaji hajui. Usisubiri ama Roho Mtakatifu hajasema. Dhambi yenyewe ina tabia ya kukusaliti wewe uliyeitenda. Ndiyo maana hakuna ambaye atatenda dhambi ataiepuka jehanamu. Lazima usalitiwe na dhambi. Dhambi iko hivyo ya kwamba itakuweka wazi. Yuda alijinyonga. Yaani dhambi sio rafiki yako. Dhambi haijapata kuwa rafiki ya mtu. Kwa hivyo unayetenda dhambi ujue kwamba dhambi haijapata kuwa rafiki wa mwanadamu yeyote. Hosea 3:1-2.
Hosea 3:1-2, neno la Mungu linasema, Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu.
Biblia inasema,
2. Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu ya homeri ya shairi.
haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni wa ajabu. Alimwambia Nabii Hosea akatoe mahali upya vipande 15 vya fedha. Ninasema na wewe ya kwamba dhambi unayoitenda siku moja itakusaliti. Biblia inasema Yehova alimwambia Hosea aende akampende tena, akamoe tena mkewe, mke Ambaye anapendwa na rafiki yake. Maana yake ni kwamba kila mtu anajua. Haleluya. Kila mtu anafanyaje? Huyo rafiki jina lake halikuandikwa, na ilikuwa hakuna sababu ya jina lake kuandikwa. Usikae katika dhambi. Ngoja niwaambie, katika Torati ya Musa, kwa mfano, kama ni dhambi ya uzinzi, ukitenda dhambi ya uzinzi na usikamatwe katika uzinzi, Biblia inasema kama mwanamume atahisi hivyo, ataenda kwa kuhani. Alafu kuhani atawaita mume na mke, na kuhani atamwapisha mwanamke. Hiyo ndio ilikuwa Torati. Not now. Kuhani atamwapisha mwanamke akili, aseme ndio ama hapana. Akisema hapana, anampeleka kwenye maombi ya kwamba ikiwa ni ndio na umesema hapana, laana iwe juu yako. Kuhani huyo sasa anatamka. Sasa hivi tunaishi katika kipindi cha neema. Amina. Ni nini? Ni neema. Mungu anatupa nafasi ya pili kila wakati ya kutubu, ya kugeuka. Usisahau hili ya kwamba dhambi sio rafiki yako. Usiishi katika dhambi. Heshima ulio nayo inaweza ikaondolewa kwa dhambi unayo ificha. Tabia ya dhambi. Dhambi inapofusha. Naomba usome hii Mathayo 27:25. Dhambi inapofusha. Dhambi inamwekea mwanadamu katika moyo wake, katika nafsi yake, hali ya kusema uko salama, hali ya kusema hakuna hatari, hali ya kusema kila kitu ni sawa, hali ya kusema jambo hili ni jema. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 4:4 ya kwamba dhambi hupofusha. Lakini tuangalie Mathayo 27:25, upofu ulio ndani ya dhambi. Mtu akitaka kutenda dhambi hataona hatari inayokuja. Roho ya kutenda dhambi ikiwa ndani yako, utatenda chochote kile. Biblia inasema
Neno la Mungu linasema Mathayo 27:25, watu wote wakajibu wakasema,
watu wote wakajibu wakasema,
damu yake na iwe juu yetu
damu ya Yesu Kristo iwe juu yetu. Kama kuna laana juu ya kifo chake, laana iwe kwetu na juu ya watoto wetu.
wetu.
Kama akifa tutakufa, tufe. Kama akifa basi tufe na watoto wetu wafe. Kama akifa tutapata tabu, magonjwa, laana, maisha ya shida. Ninakubali mimi na uzao wangu. Ni tabia ya dhambi. Hutaona hatari. Hamjawahi kusikia mtu anasema niape kabisa, kama kufa niapishe. Yaani anatamka maneno ili yule ambaye anamuuliza, je, ni wewe?
Anatamka maneno ambayo yule anayemuuliza, je, ni wewe uliyetenda, aone kabisa kama siye. Anatamka maneno yote, haki ya Mungu, haki ya baba yake, haki ya kabila lake, nileteni niape kwa Biblia. Wewe unaijua Biblia? Unaijua neno la Mungu? Oh, haleluya. Unakuwa kipofu, hutaiona hatari, hutaiona mauti. Kwa hivyo watendao dhambi ni vipofu. Hatuwezi kuwatoa huko tukiwa vipofu. Mjue sana Yehova, lijue sana neno lake, tafuta utakaso. Hatuwezi kuwaongoza vipofu tukiwa vipofu. Kanisa la Mungu linavutwa na dunia kwa sababu wale walio vipofu hatujui hata kama ni vipofu, maana na sisi wenyewe ni vipofu. Anayetenda dhambi ni kipofu, usimtukane. Anayetenda dhambi ni kipofu, muonyeshe upendo. Anayetenda dhambi ni kipofu, mshike mkono na mweleze jinsi ambavyo giza hilo analoliona, maana kipofu anaona giza linaweza likaondoka, akachagua nuru akaiacha giza, na azione hatari ambazo ziko mbele yake kwa sababu ya kutenda dhambi. Oh, haleluya. Hivi haya masomo yangu ninayoandika lini yatamalizika? Au tuanze mafundisho ya neno la Mungu kila siku? Maana hapa sababu ziko 15, hapo tumeangalia 6 tu. Na nilitaka nifundishe madhara ya dhambi, na madhara ya dhambi yako 16. Kuna siku nyingine hamna kuhubiri, nitafundisha ibada yote. Haleluya. Tunaangalia tabia ya dhambi. Tabia ya 7, dhambi hujitukuza. Dhambi hujitukuza. Ezekieli 22, 29, 31. Tunaposema dhambi hujitukuza, tuna maana ya kwamba yeye anayetenda dhambi huifurahia ile dhambi. Yeye anayetenda ile dhambi huona yeye ni wa thamani. Huwa mnasikia hata kwenye sherehe tu za harusi, kuna mtu ukimpa kadi ya harusi alafu ukamwambia hii harusi hakuna bia, hata hachangi. Anasema harusi ambayo haina bia. Kuna mtu anaingia mahala Akitaka watu wajue ya kwamba kile anachokifanya ni kitu cha thamani, lakini ni dhambi. Ndivyo ilivyotokea kwa shetani aitwaye Ibilisi. Hebu ngoja tusome. Nadhani ni Isaya. Haleluya. Isaya 14. Nadhani ni Isaya 14, 13, 14. Isaya
Isaya 14 13, 14.
ndio.
Neno la Mungu linasema 13, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nikainua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Amen.
Haleluya. Ni nani huyo anasema? Ni nani anayesema huyo? Anafanyaje? Anajitukuza. Kwa hivi tusigombane ama usigombane na mtenda dhambi. Usigombane na mtenda dhambi. Watenda dhambi hujitukuza. Hiyo ni tabia ya dhambi. Hiyo ni tabia ya dhambi. Hata ndoa nyingi huvunjika kwa sababu ya tabia hii ya dhambi. Yaani mke akainuka kwa sababu ya kitu fulani ambacho anakiona ni cha maana na mume wake hana. Ametenda jambo kinyume na neno la Bwana. Nasema lakini wewe unaweza. Uweze. Usigombane na mtenda dhambi. Haijalishi amekuumiza kwa kiasi gani. Ni tabia ya dhambi ya kwamba itajitukuza juu yako. Shetani alijitukuza. Si umesoma hapo? Alijitukuza mbele ya Mungu. Yeyote yule ambaye unaona ana moyo huwa kujitukuza, usipambane naye. Pambana na roho ambayo iko ndani yake. Wala usimchukie. Kama Bwana amekupa karama, amekupa kipawa, alafu unawaona wengine tu ya kwamba hawatoshi, ipo dhambi katika roho yako, katika moyo wako. Na hiyo dhambi inajionyesha, inajifunua kwa wewe kujitukuza. Haleluya. Naomba niendelee na tabia kama mbili hivi, alafu kama maswali yapo tutajibu maswali. Biblia inasema dhambi haishirikiani na kweli. Dhambi haishirikiani na kweli. Hiyo ni tabia nyingine ya dhambi. Dhambi haishirikiani. Naomba Ufungue maandiko Waefeso 5:5
Efeso 5:5
6 5 5 6.
5 5 6, neno la Mungu linasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ndio, mstari wa 6.
Amen. 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Ndio. Nina maana gani nikisema dhambi haishirikiani na kweli? Waweza kusema askofu, maana yake nini hii? Ni kwamba unapotenda dhambi, nafsi yako inajua umetenda dhambi. Matokeo ya dhambi yanapofika, dhambi inasema sio mimi. Inasema sio. Narudia tena. Dhambi haishirikiani na kweli. Kweli ni kile kinachotokea kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Madhara yanapotokea, kitu kibaya kinapotokea, kwa sababu wewe umetenda dhambi, dhambi inakataa, inasema sio mimi. Sio kama mtu mmoja ananielewa. Inajificha, inasema mabaya yanayokupata mimi sio chanzo, kwa sababu inataka ibaki ndani yako. Hivi hamjaona mtu anatenda kosa, halafu akiambiwa ametenda kosa, anamwambia yule mwingine naye huwa anatenda nini? Nimekutukana kwa sababu umenitukana. Nimetoka nje ya ndoa kwa sababu umetoka nje ya ndoa. Hili nililolifanya, tatizo sio mimi, ni wewe. Hili nililolifanya sio mimi, chanzo ni wewe. Yaani nimefanya lakini chanzo ni wewe. Ndiyo tabia ya dhambi, haisimami na kweli. Inakataa, inatafuta sababu nyingine, inalipeleka tukio hilo kwa mtu mwingine ama kitu kingine. Bwana akamuuliza Hawa. Hawa akasema ni nani? Ni nani? Adam alipoulizwa akasema ni nani? Ni huyu, sio mimi. Not me. Not me. Not me. Not me. Ask her. This is a woman whom you gave me. Hebu iangalie dhambi. Unaiona? Dhambi unaiona? Dhambi, Biblia inasema haishirikiani na kweli.
Unapoona moyo wako haukubali ukweli, ujue unaishi katika matendo ya dhambi, kwa sababu hata siku moja dhambi haina urafiki na matokeo yake. Ndio tabia ya watu wanaosema ni Wakristo na wanakwenda mbinguni. Ngoja niwaambie, hata nyumbani mimi wanakaa na wale wanaoishi nyumbani mwangu, nauliza, nasema, jambo hili nani kalitenda? Mimi nilikuwa napita tu nikakuta, ukakuta mimi nilisikia. Yani dhambi haitakuruhusu. Yani dhambi haitakuruhusu. Never. Mtu anapelekwa mahakamani, ameua ama ameiba kwa kuua, anasema my Lord, it is not true. Mheshimiwa Hakimu, sio kweli. Tunahitaji neema juu ya neema. Tabia nyingine ya dhambi, na hii tutaishia hapa kwa leo, HI. Bila shaka hii tabia kila mtu anaijua. Haleluya. Dhambi inafanyaje? Tusome kitabu kimoja cha Yakobo 1 mstari ule wa 15. Dhambi inaua. Na Biblia inaposema ya kwamba dhambi inaua, ni zaidi ya mauti ya mwili. Umefika Yakobo 1:15.
Yakobo 1:15, neno la Mungu
Ndio.
inasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
Tamaa inabeba mimba,
na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
mimba ya dhambi, dhambi inatokea, alafu dhambi inazaa nini? Mauti. Sasa hebu tuangalie hizi stages. Cha kwanza ni nini? Soma vizuri, rudia hapo. Au anza mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kukua huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mangapi hapo? La kwanza,
Tamaa,
baada ya tamaa,
dhambi.
mbona mnaruka?
Ila
Baada ya dhambi, halafu
kudanganywa na dhambi, ikae na tamaa.
oh haleluya.
Amina.
Hii ni Sunday school. Kila neno lililoandikwa pale lina maana yake. Rudia tena. Labda tutajifunza hata namna ya
Neno la Mungu linasema,
Kulitafakari neno la Mungu.
lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Ndiyo.
huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Tamaa, neno la pili. Alafu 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 alafu. Oh, haleluya. Haya mambo yote lazima uyatafakari. Ni hivi, mpaka mauti ije kuna mambo mengi yamekwisha haribika. Maana mauti ni roho inayoleta kifo. Inayoleta nini? Kifo. Hapo katikati kuna mambo mengi yametokea. Haleluya. Yaani unachukua tamaa. Lakini Biblia inasema ile tamaa haitaendelea. Lazima uwepo udanganyifu. Uwepo nini? Lazima uwepo udanganyifu. Haleluya. Na kama huo udanganyifu utaleta mimba. Mimba wanawake miezi mingapi? 9. Ndani ya hiyo miezi 9 umekula udongo, pemba, maembe mabichi, vitu vya ajabu ajabu vimetokea hapo. Yaani hapo lazima mtoto azaliwe. Lazima mtoto anayekuzuia kuzaa anapigwa. Ndio maana yake. Si kweli? Kama mtu anakula pemba, mwanamke anakula pemba, si maana yake lazima azae. Anayezuia huyo mtoto asizaliwe, moto. Kwa hivi wapishe kabisa hawa wenye mimba hawa. Wana miezi yao 9 na watafanya chochote. Hata kama ni kwa operation itazaliwa. Hata kama ni kumwaga damu itazaliwa. Wataua. Dhambi inaua. Inaua urafiki, inaua mahusiano, inaua huduma. Usifikirie tu ya kwamba utakosa uzima wa milele. Hapa hapa duniani inakufanya ufukuzwe kazi, inafanya biashara ife, inafanya ndoa ivunjike, inafanya urafiki uondoke, inafanya usizungumze na watu. Kwa sababu ile miezi 9 ya mimba ina mambo mengi inayoyatengeneza. Sasa wakati mtoto anazaliwa, tayari mambo mengine mengi yamekwisha kuharibika. Haleluya. Hili neno kukomaa, maana yake ni kwamba hakuna mtu atakaye kuzuia hii dhambi isizaliwe. Isipokuwa kwamba Yesu mwenyewe ameingilia kati. Hebu sema nakataa. Rudia tena, nakataa. Sema ewe dhambi katika moyo wangu hautakomaa, hautakomaa, hautakomaa kwa jina la Yesu. Maana ni kile kilichozaliwa, kilichokomaa ndicho kitazaliwa. Wanadamu huzaa kabichi, hamna dhambi inayozaa kabichi.
Hamna dhambi inayozaa. Mimba ya dhambi haizaa watoto wakafa. Wanaishi. Mimba ya dhambi ikizaa, watoto wake wanaishi. Wanaambatana na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tuishie hapa. Kama lipo swali. Hakuna swali au mnatafakari dhambi? Wewe umeshazihesabu ziko ngapi? 30. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu, asante kwa somo lako zuri. Swali langu yani kwa bado natafakari na nikawa nashindwa kuelewa pale mwanzoni kabisa uliposema kwamba dhambi ukijua, yani nijisikia utajua kwamba una dhambi ni kuona kile ambacho hata Yesu ambacho hatendi lakini ukakitenda ndio dhambi. Sasa nikawa natafakari. Sasa ni vitu vingi tunavifanya. Sasa yani wewe mwenyewe unaweza ukafikiria hivi kweli Yesu hiki kitu angekifanya? Sasa nikawa najifikiria kwa upande labda jinsi tunavyoishi, nikawa nazungumza labda habari ya kunyoa, nikawa najiuliza labda hivi labda Yesu angekuwepo, Yesu angekuwa anaenda saluni labda kunyoa. Sasa mbona sio tunanyoa? Nikawa najiuliza.
Oh, huo mfano mzuri sana. Angekuwepo Yesu angenyoa, lakini asingekwenda saluni. Ngoja nikwambie, mimi huwa naenda saluni. Na nikienda sasa saluni, mimi wale mabinti wa saluni hawanigusi. Na zipo saluni tatu Dar es Salaam ambazo inategemea niko eneo gani nitaenda. Na nikiingia wote wanatulia, wote wanajua huyu jamaa haguswi. Lakini bado hata hivyo nasema sasa mbona nikiingia hapa nakuta viko uchi, mimi naingia huko tena? Au niwe na wahubiri injili? Bado hata hilo ni kwazo kwangu. Hata kama watajua, maana nilishawaambia, bado ni kwazo. Au niweke baba shop pale nyumbani. Biblia inakataa. Unajua Yesu akasema mimi ninaondoka, siko tena ulimwenguni. Siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde kwa jina lako ulilonipa, uwalinde. Kwa hivi yapo mambo ya kujiepusha. Kwa hiyo kunyoa nitanyoa, lakini wadada eti kichwa umechoka nikufinye finye, Yesu angefinya finywa hivyo. Mkuye wewe unaendaga wewe, wanakwambiaje? Haleluya. Kwa hivi yapo mambo tunatakiwa tuyaepuke. Sijui kama swali lako linaendelea. Hebu wewe fikiria, Yesu angekuwa anaendesha gari leo, angeweka kwenye kipindi cha mziki zilipendwa, angefungua akaweka kwenye hiyo station. Wewe mbona unafungua? Kama umeingia kwenye daladala wakapiga, sio wewe, si ndio? Umeingia mahala fulani sokoni unapiga, sawa, utasikia. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe kabisa umetune. Kwenye TV umeweka kabisa. Yesu angeweka, basi ujue wewe huko katika njia yake. Swali jingine. Priscilla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante mwalimu kwa somo lako zuri. Pia mimi leo nimefurahi kwanza kwa somo hili la dhambi. Kuna siku nishawahi kuuliza watu kama wawili watatu hivi,
Ndiyo.
Haleluya. Umesikia swali la Priscilla? Anasema hivi, ikiwa mtu ndani yake ana roho ambayo imefunga ufahamu wake na akatenda dhambi, anakwenda jehanamu? Ndio swali lako. Haya, kwa mfano kichaa anaweza kutenda dhambi gani, Priscilla? Akaiba, akapita sokoni akachukua nyanya za watu akala. Ehe.
Mimi kuna siku nilirudi shule nikakutana na kichaa fulani hivi, ila wanasema yani yule anajitambua kila kitu, sema kidogo amefungwa kidogo akili.
Sawa. Ndio.
Kila ukipita anakwambia anataka salamu. Mimi nikamsalimia akaniacha.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mwingine tena akamsalimia, alipomsalimia lakini hakuridhika, akataka atuchape, akatuchapa. Mimi hakunipiga, akampiga yule mwingine, akampiga, ametukimbiza mpaka barabarani.
Ndio.
Ikawa ni tabia yake ya kila siku, lakini kila tukiuliza tunaambiwa huyu ana tabia fulani hivi za kupenda kama watoto wa kike.
Haleluya. Sawa. Jibu ni kwamba hawana rehema ya Mungu wala hawana msamaha wa Mungu. Tunatakiwa tusiangalie mwisho wa jambo ama katikati ya neno, tuangalie mwanzo. Ipo sababu ya yeye kuwa kichaa. Narudia tena, ipo sababu ya yeye kuwa kichaa. Kila kichaa unayemuona, okay, labda mmoja katika 100 alizaliwa akili yake si nzuri, si ndio? Lakini Biblia inasema ya kwamba watu hao wamezaliwa hivyo ili Mungu apate kujitukuza. Hawakutenda dhambi. Haleluya. Wamezaliwa hivyo ili Mungu apate kujitukuza. Watu wajue yupo, anaweza akaokoa, anaweza akaponya. Lakini vichaa wengi unaowaona ni zao la dhambi walioitenda. Haleluya. Ama alitaka utajiri kwa njia ya uchawi, akaambiwa muue mke wako, akasema hapana, kile alichopewa kikamgeuka. Ama alifanya kosa na mtu yule ambaye alimtendea kosa akaingiwa na roho ambayo ilimpeleka kuzimu afanye tendo hilo ya kwamba ataokota makopo. Amina. Kwa hivi mwanzo wa hali hiyo ni dhambi. Ukichaa wenyewe ni matokeo ya dhambi, isipokuwa mmoja kati ya 100, asilimia ndogo sana. Lakini hata hao kila tendo wanalolitenda lisilompendeza Bwana, hukumu iko juu yao. Haleluya. Amina. Kwa hivyo Yesu ataangalia mwanzo, na ni mwanzo wa dhambi. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo ya Wagerasi, na alikuwepo mtu kule aliyefungwa. Mtu anaweza akatupiwa roho na roho ile ikamfanya aishi maisha hayo. Yupo kichaa alikuwa anakaa kule ile beach ile Aga Khan, anakaa chini ya mti. Mwaka 2017 ana katoto, namkuta ananyonyesha. Mwaka 2020 unakuta tena na katoto. Ni kichaa lakini Sijui kama mmewahi kupita kule. Si mnajua vichaa wanazaa eh? Na wanazaa na watu wenye akili timamu. Si kweli? Sasa hata huyo kichaa ambaye ni rahisi kudanganywa, kichaa mwanamke ni rahisi kudanganywa na mwanaume mwenye akili timamu, anatenda dhambi ya uzinzi na hatasamehewa, kwa sababu kuwepo kwake pale ni hukumu ya dhambi aliyoitenda kabla. Amina. Anahitaji tu neema kama iliyotokea kwa yule Mgerasi, mtu mwenye nguvu akae naye na amkomboe kutoka hapo alipo. Akili yake iko chini ya bahari, iko chini ya ardhi, iko angani, haijalishi. Kama kuna swali la mwisho. Naona Nahum ameona simame tu moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu Nahum, tutamaliza na Mama Zefa.
Hili somo mimi nimelipenda, ni zuri. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu linamfanya mtu yani awe na ufahamu mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nina maswali mawili, naomba tusaidiane au mnisaidie.
Ndio.
Mimi niko nyumbani kwangu, ni mfano, nina watoto, nina mke, nimekaa. Kaja jamaa kapiga urabu, amelewa sana, anafika kwa watoto makofi, kwa mke makofi, na tunaambiwa tuupishe dhambi. Kaja nyumbani hapo anapiga familia, vyombo anasambaza. Kwa sababu nikisema na mimi nimpige nitakuwa nimefanya nini? Nimefanya dhambi. Hiyo nitaomba mnisaidie na hapo kidogo tusaidiane. Swali langu la pili, unajua kanisa lina watu wa aina nyingi. Kanisa linabeba mambo mengi. Kwa mfano, wachungaji wanatuvumilia na maskofu wanatuvumilia, wana siri nyingi za kanisa. Unakuta mtu ndani ya kanisa ana tabia sio nzuri. Unamwambia bwana, uchawi ni dhambi, acha hivi. Hataki kusikia. Mwisho mchungaji anamweka kwenye baraza la wazee wa kanisa, bwana, uchawi sio mzuri, ni dhambi. Kwa sababu uchawi una mambo mengi. Wapo watu wengine tunasahau nao kanisani, wanaingia wako uchi, ila kwa sababu mchungaji ana macho ya kiroho, yeye anamuona yuko uchi, ila sisi hatuoni kuwa kwamba yuko uchi. Basi anamwita faragha, anamwambia bwana, hii tabia unayoifanya sio nzuri. Sasa yule mtu naye anasema, bwana, kama ni hivyo kanisa lako bwana, naomba uhesabu mafungu yangu ya 10 kuanzia mwaka nilipoanza kusali mpaka nilipofikia uniwekee pembeni, alafu mimi niondoke na yale mafungu yangu ya 10. Naomba unisaidie hapo kidogo. Tunasaidiana.
Hallelujah. Hebu tusome Waebrania sura ya 5. Tusome mstari wa kwanza, anza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa pili. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye
Umeanza mstari wa kwanza.
nilikuwa nimeanza wa pili. Neno la Mungu linasema Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Naomba nianze na hili la mwisho.
Kazi ya uchungaji ni kazi ngumu kuliko kazi yoyote ile. Kazi ngumu kuliko injili. Naweza nikahubiri injili, lakini injili kwangu si ngumu. Si ngumu kwa sababu nikifanya injili ni watu wanapokea. Wakishapokea wanaamua ama kumfuata Yesu au la. Na kwa nimemaliza. Kama nitatoa unabii, nitasema kitu juu yako, nitafanya hivyo na kuwa nimemaliza. Itakuwa ni wewe kutekeleza neno hilo kinabii. Lakini uchungaji, sijui kama mmelisoma neno hili vizuri. Linahitaji mtu ambaye amebadilishwa sana. Yani it is not just the title of being a pastor. Sio jina tu. Biblia inasema mtu ambaye anaweza kuwachukulia watu kwa upole, ambaye hataenda haraka, ambaye anajua ya kwamba na yeye anatenda dhambi, isipokuwa amepata neema ya kuwa kuhani. Mtu ambaye atapiga magoti na kuomba msamaha kwa wale ambao wanakosea na wako kwenye zizi lake. Mtu ambaye hatawanyoshea watu vidole, haijalishi ni wachawi, haijalishi wana tabia mbaya kiasi gani ndani ya kanisa. Ni mtu ambaye mchungaji lazima aende mbele za Bwana kusema, Joyce hata kama na tabia hii mbaya, Jackson hata kama na tabia hii mbaya, abaki kwenye madhabahu hii. Kwa sababu tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wachawi na waongo na watenda mabaya. Kama Yesu alikufa kwa sababu ya mwenye dhambi, alikufa, don't forget this, he died. Alikufa kwa sababu ya dhambi. Unapokuwa mchungaji, unakufa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Na kufa huku ni kupi? Ya kwamba watatamka maneno, watataka kukuua, watataka kukupiga. Hayo yote hayatakuwa kitu kwako, bali utataka kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Waebrania 2:14. Haya, hebu soma hiyo. Ninajibu swali la Nahum. Kwa hivi wachawi sitawafukuza kanisani, nitafanya vita nao katika ulimwengu wa roho.
Neno la Mungu linasema,
Wazinzi sitawafukuza kanisani, ninaomba kwa ajili yao. Waongo na wasengenyaji kadhalika. Karibu Waebrania 2:14.
Waebrania 2:14, neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo ashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Haleluya. Mtenda dhambi ni mtu aliyekufa. Hayupo. Katika ulimwengu wa roho amekufa. Katika ulimwengu wa mwili anaonekana. Ili uweze kumwokoa, hautamuokoa katika mwili, haiwezekani. Amina. Ndivyo Efeso 2 inavyosema. Kwa hiyo ikiwa nimemtumia watu wazee wa kanisa, nimesema naye kwa upole na nimemwambia ukweli wa maisha yake, na bado ataona hapana, kama unavyosema na afu ulijuaje kwamba mimi wote wanaoandika wanaotoa zaka inajulikana kabisa. Hata ukiniambia fulani ametoa kiasi gani iko kwenye rekodi. Nipe zaka yangu yote niondoke.
Ilikuwa ni usemi ya kwamba anaihama madhabahu, hataki kuwa na ushirikiano na madhabahu hii. Bado nitamfuata na kumwambia kaa. Lakini Biblia inasema katika Mathayo 18, nikifanya hivyo mara tatu, basi nitamhesabu ya kwamba si mtu anaye amini. Na kwa hivi niseme, huyo akiondoka hana mahala pa kutubu. Akitubu anatakiwa arudi kwangu. Narudia tena, huyo akiondoka, hiyo dhambi haitasamehewa mpaka afanye malipizo, yani mpaka arudi hapa aseme, kuhani, mchungaji, nisamehe. Then ile toba yake inakaa. Asipofanya hivyo, uzima wa milele hatauona. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Yaani ukitoka kwenye madhabahu fulani umegombana.